Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu sana, na leo tutakuwa na prayer point moja. Leo tutakuwa na prayer point moja ambayo tutaomba Mungu atupe nguvu ya kuomba na nguvu ya kulisoma neno lake. Tunaomba Mungu atupe nguvu ya kuomba na Mungu atupe nguvu ya kulisoma neno lake. Tunaomba Mungu atupe nguvu ya kuomba na nguvu ya kusoma neno lake. Kwa mwaka huu 2021 ni mwaka ambao ni mwaka wa maombi, ni mwaka wa neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, lakini hatuwezi kusoma neno la Mungu na kuomba kwa nguvu pasipokuwa na nguvu hizo. Kwa ni ngumu sana kuomba au ni ngumu sana kusoma neno la Mungu pasipokuwa na nguvu hizo za kuomba, pasipokuwa na nguvu za Mungu. Ni ngumu sana kwa sababu maombi ni vita. Kuomba, kupiga tu ile hatua, kupiga magoti kuomba ni vita. Ile hatua nyingine ya kuomba ni vita nyingine. Kwa hiyo kuomba, kupiga magoti kuomba is half a battle, na kuomba kwenyewe ni vita. Ni vita. Kwa nguvu za kawaida ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukitaka kuomba katika roho kwa nguvu za kawaida haiwezekani. Kwa hiyo inahitaji tumtegemee Roho wa Mungu. Inahitaji ni lazima tumualike Roho Mtakatifu aje kwenye maisha yetu, akae, atawale. Yeye awe kila kitu kwetu, yeye awe namba moja kwetu, yeye afanye kila kitu afanye kama apendavyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na nguvu. Ni muhimu sana kuwa na nguvu. Ukitazama katika ile Yohana, Yesu anatuambia kwamba tangu Yohana Mbatizaji na kuendelea, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Kwa hiyo ufalme huu unahitaji watu wenye nguvu, na sio nguvu za mwilini, nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni. Kwa ili tuombe tunahitaji nguvu za rohoni, tunahitaji Mungu atupe nguvu ya kuomba, ili tusome neno, kwa sababu kusoma neno, kusoma Biblia yako ni vita. Kwa tunahitaji Mungu ajae ndani yetu, tunahitaji Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yetu, tunahitaji nguvu ya Mungu ifurike kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikifurika, nguvu ya maombi ikifurika ndani yetu, nguvu ya kusoma neno ikifurika ndani yetu, kusoma neno haitakuwa issue tena. Kusoma neno haitakuwa issue tena. Kutokuelewa neno haitakuwa issue tena, bali tutakuwa tunalisoma neno na kulielewa. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yetu, nguvu ya maombi ikiwa ndani yetu, kuomba haiwezi kuwa issue. Kuomba saa moja haiwezi kuwa issue. Kuomba masaa mawili haiwezi kuwa issue. Kuomba masaa matatu haiwezi kuwa issue. Kuomba masaa manne haiwezi kuwa issue. Kufunga siku nzima, kukaa kwenye uwepo wa Mungu, hujatoka nje au uko ndani unaomba na kuomba na kuomba, haitakuwa issue. Lakini ili jambo hilo liwezekane, tunahitaji nguvu ya Mungu ifurike na kujaa ndani yetu. Tunahitaji twende viwango vingine vya rohoni, tunahitaji twende viwango vingine vya maombi, tunahitaji twende viwango vingine vya kusoma neno la Mungu. Tusikae kwenye viwango vile vile ambavyo tulikuwepo katika mwaka 2020. Mwaka 2021 twende level nyingine, level nyingine ya kuomba. Tulikuwa tuna labda tunaomba labda siku mbili, tunafunga siku mbili, na siku tatu na kadhalika. Uende level nyingine, uende level nyingine. Ulikuwa unaabudu, unaomba, macho ni makavu, moyo ni mkavu, lakini uende level nyingine. Ukiingia kwenye maombi unabubujika. Ukiingia kwenye kuabudu unamwambia Yesu nakupenda, machozi yanabubujika. Unaona bubujiko linabubujika kama neno la Mungu linavyosema, na maji ya uzima yataflow kutoka ndani yenu, na mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani yenu. Kwa hiyo twende level nyingine za maombi, twende level nyingine za kusoma neno. Ni kiu yangu kuona tukienda level nyingine za kuomba, tukienda level nyingine za kuomba, ifikie wakati ambapo tunaacha kuomba Kiswahili, kwamba uko kwenye prayer na wakati mwingine maneno ya Kiswahili unashindwa kutoka, maneno ya Kiswahili yanashindwa kutoka, and then machozi yanakuwa lugha yako, unashindwa kuongea and then lugha ya mbinguni inakuwa lugha yako. We need to go to that level. We need to go to that level. Level ambayo unaomba na unaomba na unaomba na hutaki kutoka kwenye maombi. Unapokuwa kwenye maombi usikii njaa. Tufike kwenye hiyo level. Musa alifikia level hiyo. Ameenda mlimani, ameomba na kuomba, akakuta uwepo wa Bwana ukawa halisi pale. Kipindi uwepo wa Mungu umekuwa halisi, hakusikia njaa kwa siku 40 alizokaa mlimani. We need to go to that level. Tunakaa kwenye maombi, hatukumbuki matatizo yetu, bali tunamtazama Bwana. Bwana anakuwa halisi. Hatukumbuki chakula, bali Bwana Yesu, neno la Mungu linakuwa ni chakula kwetu. Ndio maana Yesu anasema, anamwambia, anamjibu shetani kama neno la Mungu lilivyoandika katika Kumbukumbu la Torati, hatutaishi kwa chakula tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu, kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Maana yake neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ni chakula, ni chakula.
Kwa tunahitaji hicho chakula cha rohoni, tunahitaji hicho chakula cha uzima, tunahitaji muda tukae na Bwana private, tukiomba na kuomba na kuomba. Tunahitaji maisha yetu ya be charged by the power of the Holy Spirit. Maisha yetu yachajiwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yetu yabadilishwe. Magotini ni sehemu pa kupata majibu. Magotini ni sehemu pa kupata majibu ya maombi yako. Ni magotini, ni magotini kwenye prayer, kwenye maombi. Maombi ni sehemu sahihi ya kukaa na kumimina shida zako. Kwenye sehemu ya maombi ni sehemu sahihi ya kupeleka haja zako kwa Bwana. Ni njia ambayo Mungu ameichagua ambayo tutaitumia kupeleka haja zetu kwake. Ni njia ambayo Mungu ameichagua kupeleka haja zetu kwake. Kwa hiyo ni wakati mzuri mimi na wewe tukae sasa tukimwambia Bwana Yesu, tunahitaji twende viwango vingine. Bwana Yesu, tunahitaji twende viwango vingine. Hata mke wako na mtoto wako na mume wako ajue huyu mtu ameenda viwango vingine vya maombi. Alikuwa haombi hivi mwaka jana, alikuwa haombi hivi mwaka juzi, lakini ameenda viwango vingine, ameenda viwango vingine, ameenda viwango vingine. Hata mume wako akikusikia, mke wako akikusikia, mama yako akikusikia, baba yako akikusikia unaomba, anajua huyu mtu anaongea na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeenda viwango vingine, umeenda viwango vingine. Nguvu ya Mungu iko mahali hapo, na ule uwepo wa Mungu, naomba ule uwepo wa Mungu unakuwa halisi kwenye eneo hilo. Uwepo wa Mungu unakuwa halisi, uwepo wa Mungu unakuwa halisi. Ile nguvu ya Mungu inakuwa manifested kwenye hilo eneo. Ile nguvu ya Mungu inadhihirishwa kwenye hilo eneo, kwa sababu maisha yako yamebadilika. Maisha yako ya maombi yamebadilika. Mungu tusaidie, utujaze Roho wako wa maombi, utujaze nguvu zako za kuomba. Hatutaki kuwa kama tulivyokuwa mwaka jana, hatutaki kuwa kama tulivyokuwa mwaka juzi. Bwana Yesu, tunataka tuende viwango vingine, tunataka tuende viwango vingine, viwango vya kuomba, viwango vya kusoma neno. Haijalishi ni vizuizi gani ambavyo vimekuwa vikituzuia tusiombe, haijalishi ni vizuizi gani ambavyo vimekuwa vikituzuia tusisome neno, haijalishi, haijalishi. Vizuizi hivyo vitavunjika leo. Vizuizi hivyo vilivyokuwa vinakuzuia usiombe, vilivyokuwa vinakuzuia usisome neno, vizuizi vya kila aina vilivyokuwa vinakuzuia usifunge, vikavunjike katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Vizuizi hivyo vikavunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wakati mzuri ukitazama maisha ya wanafunzi, maisha ya maombi ya wanafunzi kabla hawajapokea nguvu, kabla hawajapokea nguvu na baada ya kupokea nguvu, utaona utofauti fulani. Kabla hawajapokea nguvu za Roho Mtakatifu, ukisoma kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza utokao juu. Msiondoke mpaka mtakapopokea nguvu, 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 dunamis, nguvu, mtakapopokea nguvu itokayo juu, msiondoke Yerusalemu. Yesu aliamini kabisa na alijua kwamba bila hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu hawa watu hawawezi. Hawawezi hata kidogo. Hawawezi. Kwa alifahamu kabisa hawa watu wanahitaji nguvu, wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa take over kwenye maisha yao. Roho Mtakatifu wa take over kwenye maisha yao ya maombi. Wasiombe kawaida tena, bali waabudu katika roho na kweli. Wakiomba waombe katika roho na kweli. Bwana Yesu tusaidie, utujaze Roho wako Mtakatifu. Watoto wako tukaombe katika roho na kweli. Watoto wako tukakuabudu katika roho na kweli. Kwa maana katika ile Yohana sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24, Mungu anasema, na ninatafuta watu waabuduo katika roho na kweli. Ninatafuta watu waabuduo katika roho na kweli. Ninatafuta, kwa maana Mungu ni roho, na wamwabuduo katika roho hakika watamuona. Watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu watakao abudu katika roho na kweli. Na hatuwezi tukaabudu katika roho na kweli pasipokuwa na huyo Roho Mtakatifu, pasipokuwa na hizo nguvu zake, pasipokuwa na hizo nguvu zake. Tunahitaji nguvu zake. Tunahitaji tuhuishwe, tunahitaji tufanywe upya, tunahitaji tutengenezwe, tunahitaji Yesu atutengeneze, tunahitaji Yesu atutengeneze, tunahitaji Yesu atufanye upya. Tunamhitaji huyo Bwana Yesu. Kwa hiyo tuangalie maisha ya maombi ya wanafunzi wa Yesu kabla ya kupokea nguvu na baada ya kupokea nguvu. Maisha yao yalikuwa ni maisha dhaifu kabla hawajapokea hiyo nguvu. Walikuwa ni maisha dhaifu. Maisha yao ya maombi yalikuwa ni maisha dhaifu. Wakienda kwenye maombi ya kukesha, wanalala, wanashindwa kuomba, hata saa moja walikuwa wanashindwa. Ngoja tuangalie katika ile Mathayo sura 26. Angalia hiyo Mathayo sura 26. Fungua kwenye Biblia yako au uangalie hiyo Mathayo sura 26. Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari wa 40. Mathayo 26, Mathayo 26 Mstari wa 40, Mathayo 26 mstari wa 40. Kwa tuanzie mstari wa 40 au tuanzie mstari wa 39. Tuanzie mstari wa 38 ni mzuri zaidi. Okay. Biblia inasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake aliowachukua, alikuwa anawaamini, akawachukua akaenda nao kwenye maombi. Na yalikuwa ni maombi ya kukesha, yalikuwa ni maombi ya kukesha. Walienda huko ili wakeshe wakiomba. Kwa hiyo mstari wa 39, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa Yesu akanaomba, anamwambia baba yake, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi wake, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa Yesu alirudi. Baada ya Yesu kuwaacha wanafunzi wake kwenda mbele kidogo, wanafunzi wake wakalala. Wanafunzi wake wakalala. Kwa hiyo Yesu alipowaacha akaondoka, akaenda mbele kidogo, wanafunzi wa Yesu wakalala. Na kumbuka walikuwa kwenye maombi ya mkesha. Walikuwa wameenda kukesha mlimani kuomba. Lakini wanafunzi wa Yesu walishindwa kuomba. Walishindwa kuomba. Yesu anakuja sasa katika hiyo mstari wa 40. Yesu akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kwa hiyo katika yale masaa 12 ambayo walikuwa wamepanga kwenda kwenye maombi, walikuwa ule usiku walikuwa wamepanga kwenda kwenye kuomba, kwenye yale masaa 12, Petro, Yesu anawaambia Petro, umeshindwa kuomba hata saa moja, hata saa moja tu umeshindwa kuomba. Yesu alikuwa anaongea kwa huzuni. Kumbuka katika huu mstari ambao tumeutangulia kuangalia, Biblia inatuambia kwamba katika mstari wa 38 kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kwa alikuwa na huzuni nyingi. Anakuja anamwambia Petro, anambia, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata ili saa moja? Hamkuweza kukesha hata saa moja tu. Saa moja, yani hata katika kila lile saa moja, yani katika masaa 12 angalau hata dakika 5 5 5 5 5 katika kila saa moja mmeshindwa kuomba pamoja nami. Mstari wa 41, Yesu akasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kesheni. Kwa hiyo walichokuwa na lack wakina Petro, nguvu. Walichokuwa na lack, nguvu. Roho yao ilikuwa inatamani kuomba lakini mwili unagoma. Roho zao zilikuwa zinatamani kuomba lakini mwili unagoma. Mwili unagoma. Roho inatamani kuomba lakini mwili unagoma. Yaweza kuwa hata wewe sasa unaponisikiliza, roho yako inatamani kufunga, roho yako inatamani kuomba lakini mwili wako unagoma. Roho yako inatamani kuomba maombi haya mpaka mwisho, ukiomba kwa kumaanisha, lakini unashangaa mwili wako unagoma. Na unashangaa, unajiuliza tatizo ni nini? Unajaribu kuomba kama wakina Petro. Walikuwa wanajaribu kuomba, wanasema Mungu tusaidie, Mungu, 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 Mungu. Wanalala. Wanajitahidi kwa nguvu zao, wanajitahidi kwa nguvu zao. Wanaamka wanasema Mungu, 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 wanalala. Kwa kama ni sasa hivi wakati huu labda tunasema Yesu, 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 tunalala. Kwa nini? Maana tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu ya kutuwezesha kuomba. Tunahitaji nguvu ya kutisha mwili. Tunahitaji hiyo nguvu itokayo juu ya kutisha mwili. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu itakayosema stop kwa mwili. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Tunahitaji nguvu. Kwa walikuwa dhaifu. Walikuwa dhaifu. Bible inasema na mwili ni dhaifu, lakini roho hii radhi, lakini bali mwili ni dhaifu. Kwa walikuwa wanahitaji nguvu. Walikuwa wanahitaji nguvu. Walikuwa wanahitaji nguvu. Walikuwa wanahitaji nguvu. Ndio maana Yesu akawaambia katika ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anasema msiondoke Yerusalemu. Msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea uweza utokao juu. Maana mpaka mtakapopokea nguvu itokayo juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa Yesu anawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Muombe, mpokee nguvu za kuyashinda majaribu. Muombe, mpokee nguvu za kushinda vishawishi. Tuombe baba yangu, Tuombe mama yangu, tupokee nguvu za kushinda vizuizi katika maombi. Tuombe baba yangu, tuweze kushinda nguvu zinazotuzuia tusiombe, zinazotuzuia tusisome neno, zinazotuzuia tusipige hatua, zinazotuzuia tusiende viwango vingine vya rohoni. Tuombe, tuombe, tuombe. Kwa ni muhimu sana kupokea nguvu zake. Kwa ni muhimu sana. Kwa hiyo yaweza kuwa na wewe maisha yako ya maombi yapo kama wanafunzi wa Yesu kabla hawajapokea nguvu. Kwa hiyo yaweza kuwa na wewe maisha yako ya maombi yapo kama wanafunzi wa Yesu kabla hawajapokea nguvu. Walipokuwa wakijaribu kuomba wakawa wanasinzia, wanalala, wanachoka. Yaweza kuwa na wewe maisha yako yapo namna hiyo. Kwa hiyo yaweza kuwa na wewe maisha yako yapo namna hiyo, kwamba ukisema ukeshe unaishia kupata usingizi mzito, unalala. Ukisema uamke usiku uombe, inakuwa ngumu kuamka, hata kama kuna mtu umemwambia kuamshe, hata kama umeweka alarm, lakini unashangaa unazima, una mute ile alarm na unaendelea kulala. Ukisema ufunge unaishia njiani. Ukisema leo nitaomba siku nzima, unaishia kuomba dakika mbili tu, unachoka. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu zitakazokusaidia kuomba. Unahitaji nguvu zitakazokusaidia kuomba. Unahitaji nguvu zitakazokusaidia kuomba. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaenda kuomba sasa hivi tukimwambia Yesu atujaze na nguvu zake. Tutamwambia Yesu tunahitaji utujaze na nguvu za kuomba. Tunahitaji utujaze na nguvu za kuomba. Tunahitaji Bwana Yesu utujaze na Roho wako. Utujaze na Roho wako. Mwambie Yesu unijaze na Roho wako. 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 Unipe nguvu nijae nifurike. Unipe nguvu nijae nifurike. Unipe nguvu nijae nifurike. Mwambie Yesu akujaze nguvu zake, ujae ufurike. Ujae ufurike. Ujae ufurike. Ujae ufurike. Mwambie Roho Mtakatifu akujaze ufurike. Akujaze ufurike. Akujaze ufurike. Akujaze ufurike. Akujaze ufurike. Mwambie Roho Mtakatifu unijaze nifurike. Unijaze nifurike. Unijaze nifurike. Nifurike nguvu zako. Unijaze nguvu ya kuomba. Nipe nguvu ya kuomba. Nipe nguvu ya kuomba. Tuombe sasa. Tumsifu kidogo alafu tuombe sasa. Bwana Yesu wewe ni Mungu mwema. Bwana Yesu wewe ni Mungu mwema. Roho Mtakatifu wewe ni mzuri. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Msifu yeye Roho Mtakatifu, msifu Roho Mtakatifu, msifu Roho Mtakatifu. Mwambie wewe Roho Mtakatifu ni mzuri, Roho Mtakatifu wewe ni mzuri. Katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Msifu Roho Mtakatifu sasa, msifu Roho Mtakatifu sasa, msifu Roho Mtakatifu sasa. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umsifu Roho Mtakatifu, umsifu Roho Mtakatifu katika jina lipitalo majina yote. Msifu Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu. Msifu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wewe ni mzuri. Roho Mtakatifu wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Tunakusifu wewe. Tunakusifu Roho Mtakatifu, tunakusifu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu huwezi hata kufunga. Ni ngumu sana kuweza. Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Msifu yeye, mwambie Roho Mtakatifu wewe ni mzuri. Roho Mtakatifu una nguvu, wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema. Tunakusifu wewe, tunakuabudu wewe, tunakusifu wewe, watoto wako, tunakusifu wewe, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri. Tunakusifu kutoka ndani ya mioyo yetu. Tunakusifu kutoka ndani ya mioyo yetu. Tunakuabudu kutoka kwa ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tunakuabudu wewe, tunakuabudu wewe, tunakuabudu.
Wewe, tunakuabudu wewe. Ni Mungu ambaye unastahili kuabudiwa, ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakusifu wewe Bwana Yesu, tunakusifu wewe Bwana Yesu. Msifu, mwambie Bwana Yesu tunakusifu wewe. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Roho Mtakatifu tunakusifu wewe, Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakusifu wewe Roho Mtakatifu, tunakusifu wewe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe, Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakusifu wewe Roho Mtakatifu, tunakusifu wewe Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakusifu wewe, Roho Mtakatifu tunakusifu wewe, Roho Mtakatifu tunakusifu wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu ni wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Wewe Yesu ni mzuri, wewe Yesu ni mzuri katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie sasa Bwana Yesu akupe nguvu ya kuomba. Mwambie Bwana Yesu nipe nguvu ya kuomba, nijaze nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba, unijaze nguvu ya kuomba. Mwambie sasa akupe, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie Bwana Yesu unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba akupe nguvu ya kuomba. Mwambie Bwana Yesu ninaomba unipe nguvu ya kuomba. Bwana Yesu ninaomba unipe nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sitaki kuwa kama nilivyokuwa, sitaki kuwa kama nilivyokuwa, sitaki maisha yangu ya maombi yawe kama yalivyokuwa. Bwana Yesu nipeleke viwango vingine, nijaze nguvu zako, nijaze nguvu zako, nijaze nguvu zako, nijaze nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unijaze nguvu zako Bwana Yesu, unijaze nguvu zako Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nijaze nguvu zako, Bwana Yesu nijaze nguvu zako, Bwana Yesu nijaze nguvu zako, nikafurike sasa, nikafurike sasa, nikafurike sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unijaze nguvu zako, unijaze Bwana Yesu nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bila nguvu zako mimi siwezi, bila nguvu zako siwezi kuomba, bila nguvu zako, bila huyo Roho wako Mtakatifu siwezi nikaomba katika roho. Ninahitaji nguvu zako, nifurike sasa, nifurike sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu akupe nguvu zake, ufurike, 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 akujaze na roho wake, akujaze na roho ya maombi, akujaze na roho ya kusoma neno, akujaze na roho ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, furika kwa watoto wako, furika kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, furika ndani yao, furika ndani yao, furika ndani yao, furika ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu furika ndani yao, Roho Mtakatifu furika ndani yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, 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 furika ndani yao, furika ndani yao, furika ndani yao, furika ndani yao katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, furika, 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 furika. Pokea nguvu mpya sasa. Pokea nguvu ya kuomba, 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 pokea sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu sasa, usifunge kinywa chako, usinyamaze kimya, omba, mwambie Roho Mtakatifu, unijaze, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Roho Mtakatifu, ujae kwa wingi ndani yangu, ujae kwa wingi ndani yangu, ujae kwa wingi ndani yangu. Unipe nguvu ya kuomba Bwana Yesu, unipe nguvu ya kuomba Bwana Yesu, unipe nguvu ya Kuomba Bwana Yesu, maisha yangu ya maombi yamekuwa dhaifu miaka yote. Bwana Yesu nihuishe sasa, unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba. Maisha yangu yamekuwa dhaifu, maisha yangu yamekuwa dhaifu, maisha yangu yamekuwa dhaifu. Yesu unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ufurike ndani yangu. Yesu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, furika ndani yangu, furika ndani yangu, ujae ndani yangu, ukanipe roho ya maombi, ukanipe roho ya maombi, ukanipe roho ya kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unipe roho ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba, unipe nguvu ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu akupe nguvu ya kuomba. Mwambie Yesu akupe nguvu ya kuomba. Akujaze sasa na nguvu mpya. Akujaze sasa na nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukistruggle katika maisha yako ya maombi siku zote. Umekuwa ukistruggle, kuomba imekuwa ni shida. Umekuwa ukistruggle na kustruggle na kupambana na kupambana. Umefika mahali nguvu zako zimeshindwa sasa. Imefika mahali umechoka sasa, umenyosha mikono yako juu. Unasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kuomba masaa mawili, matatu, manne, matano, masita, sita, saba, nane, tisa isiwe shida kwangu. Kukaa kwenye uwepo wako Bwana Yesu isiwe shida kwangu. Kuzima simu yangu, kuzima television, kuzima kila kitu na kujifungia ndani chumbani kuomba Bwana Yesu isiwe shida kwangu, isiwe shida kwangu. Kukaa nje ya mitandao Bwana Yesu kwa ajili ya kutafuta uso wako isiwe shida kwangu, isiwe shida kwangu, isiwe shida kwangu, isiwe shida kwangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unipe nguvu. Pasipo nguvu yako sitaweza, pasipo nguvu yako sitaweza, pasipo nguvu yako sitaweza Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Unipe nguvu, unipe nguvu ya kushinda vishawishi vya kila aina vinavyonizuia kuomba. Yesu nipe nguvu, Yesu nipe nguvu, Yesu nipe nguvu. Nifurike sasa, nifurike sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie akupe nguvu sasa. Mwambie Yesu nipe nguvu, mwambie Yesu nipe nguvu. Omba baba yangu, mama omba, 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 binti omba, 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 omba sasa. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba sasa, fungua kinywa chako, omba, fungua kinywa chako, omba sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana Yesu, ni wewe tu Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, nifurike nguvu zako, nifurike nguvu zako. Roho Mtakatifu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, furika ndani yangu, furika Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, furika ndani yangu, furika Roho Mtakatifu ndani yangu. Mwambie ajae ndani yako. Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sasa Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Wengine wameshafurika, wengine wameshafurika, wanaomba isivyokuwa kawaida, wengine wanaomba isivyokuwa kawaida sasa hivi, Wameshafurika, wanaomba isivyo kwa kawaida, wanaomba isivyo kwa kawaida. Wengine lugha zinabadilika, wengine lugha zinabadilika, wengine lugha zinabadilika, wanaomba kwa lugha za mbinguni, wanaomba kwa lugha za mbinguni. Endelea kujiachilia mbele zake, endelea kujiachilia mbele zake, endelea kujiachilia mbele zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako, nguvu ya maombi inashuka juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi inashuka juu yako, nguvu ya maombi inashuka juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, usinyamaze kimya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. In the name of Jesus, receive the power of the Holy Spirit. Receive that power, receive the power, receive the power, power of the Holy Spirit. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya sasa, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power, receive the power, the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Pokea nguvu mpya sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kusoma neno. Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema Yesu nijaze, niko hapa napokea, nafurika, nafurika, nafurika sasa. Yesu napokea, napokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba inafurika ndani yako, nguvu ya kuomba inafurika ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi inafurika ndani yako, nguvu ya maombi inafurika ndani yako, nguvu ya maombi inafurika ndani yako. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nguvu ya maombi inafurika ndani yako. Nguvu, nguvu, nguvu. Una receive that power. Una receive the power. Una receive power. Una receive power. Una receive power. Una receive power. In the name of Jesus. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kuomba. Pokea sasa katika jina la Yesu. Pokea sasa katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya maombi ndani yako. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya kuomba ndani yako. Nguvu ya maombi Roho Mtakatifu anaachilia. Nguvu ya kusoma neno Roho Mtakatifu anaachilia sasa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Receive in the name of Jesus. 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 Receive, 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 receive in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Receive the power. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Receive, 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 receive. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the power. Receive the power. Receive the power of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus. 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 Receive the power. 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 Receive, receive, receive. Pokea nguvu mpya sasa, nguvu ya kuomba. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sasa na Mungu alivyoahidi, sasa na Mungu alivyoahidi katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishakuajilia juu yenu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, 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 nguvu ya kuwawezesha kuishi maisha matakatifu, nguvu ya kulisoma neno la Mungu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kutembea katika Kristo, nguvu, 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 nguvu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, nguvu, nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu anashuka juu yako sasa. Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Wengine wanajazwa na kunena kwa lugha mpya sasa. Wengine wanajazwa na kunena kwa lugha mpya sasa. Wewe jiachilie mbele zake, jiachilie mbele zake, jiachilie mbele zake. Wanajazwa na kunena kwa lugha mpya sasa hivi. Wanajazwa na kunena kwa lugha mpya sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama siku ya Pentekoste.
Nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka, nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka, wakina Petro hawakuwa the same, wakina Petro hawakuwa the same. Maisha yao yalibadilika, maisha yao ya maombi yalibadilika. Roho Mtakatifu ashuke juu yako, ashuke kwa upya juu yako, ashuke kwa upya juu yako, ashuke kwa upya juu yako, kama alivyoshuka siku ya Pentekoste, kama alivyoshuka siku ya Pentekoste. Yule Petro aliyekuwa mwoga, yule Petro alikuwa mdhaifu katika maombi, alikuwa naomba. Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake, aliomba na kuomba na kuomba, akanena kwa lugha mpya, akanena, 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 akajiachilia, aibu haikuwepo tena. Aliomba na kuomba na kuomba, woga hukuwepo tena, bali alikuwa amejaa nguvu, alikuwa amejaa nguvu, alikuwa amejaa nguvu, alikuwa amejaa nguvu, alikuwa amejaa nguvu. Ile nguvu iliyoshuka siku ya Pentekoste ikashuke na kwako pia sasa hivi. Ile nguvu iliyoshuka siku ya Pentekoste ikashuke na kwako pia sasa hivi. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Mwambie Yesu nijaze, Yesu nijaze, Yesu nijaze, Yesu nijaze, Yesu nijaze kwa nguvu zako, nifurike, nifurike nguvu zako. Kuomba kusiwe tabu tena, kusoma neno kusiwe tabu tena. Nifurike kwa nguvu zako, nifurike kwa nguvu zako, nifurike kwa nguvu zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu nijaze, furika ndani yangu. Roho Mtakatifu furika ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu furika ndani yangu, Roho Mtakatifu furika ndani yangu katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu furika ndani yangu, Roho Mtakatifu furika ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ufurike kwa wingi ndani yangu. Roho Mtakatifu ufurike kwa wingi ndani yangu, ufurike kwa wingi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ufurike kwa wingi ndani yangu. Roho Mtakatifu furika kwa wingi ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu furika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, furika ndani yangu, ujae kwa wingi ndani yangu. Ukijaa kwa wingi ndani yangu, maisha yangu hawezi kuwa the same. Dhambi haiwezi kunishinda tena, dhambi haiwezi kunishinda tena, dhambi haiwezi kunishinda tena, vishawishi haviwezi kunishinda tena. Bwana Yesu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Kutokuomba kutakuwa sehemu yangu tena, kutokusoma neno kutakuwa sehemu yangu tena, kutokufunga kutakuwa sehemu yangu tena, bali maombi yatakuwa ni sehemu yangu. Moyo wangu utakuwa ni moyo wa kuomba, moyo wangu utakuwa ni moyo wa maombi, moyo wangu utakuwa ni moyo wa maombi. Nguvu yako ikijaa ndani yangu, Roho Mtakatifu ukifurika ndani yangu, Roho Mtakatifu ukitawala ndani yangu, we Roho Mtakatifu ukitawala ndani yangu, maombi itakuwa sehemu ya maisha yangu, maombi itakuwa ni lifestyle yangu, kusoma neno itakuwa ni lifestyle yangu. Yesu furika, furika, furika ndani yangu, utawale Roho Mtakatifu, tawala maisha yangu, tawala roho yangu, tawala nafsi yangu, tawala mwili wangu, tawala kila kitu changu. Roho Mtakatifu tawala, tawala, tawala Roho Mtakatifu. Ujae kwa wingi Roho Mtakatifu, utawale Roho Mtakatifu, utawale Roho Mtakatifu, utawale Roho Mtakatifu, utawale Roho Mtakatifu, tawala, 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 tawala sasa. Roho Mtakatifu utawale, Roho Mtakatifu utawale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu utawale, Roho Mtakatifu utawale, Roho Mtakatifu utawale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. Kila kitu changu kitawaliwe na wewe, kila kitu changu kitawaliwe na wewe. Ukijaa ndani yangu, mimi maisha yangu yatakuwa ni maisha ya maombi. Roho Mtakatifu kijana kufurika kabisa ndani yangu, maisha yangu yatakuwa maisha ya maombi. Kutokuomba kutakuwa sehemu yangu tena, kutokuomba kutakuwa sehemu yangu tena. Roho Mtakatifu ujae ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu afurike, mwambie Roho Mtakatifu afurike. Achilie nguvu ya maombi ndani yako, achilie nguvu ya maombi ndani yako, achilie nguvu ya maombi ndani yako. Roho Mtakatifu achilie nguvu ya maombi, Roho Mtakatifu achilie nguvu ya maombi, Roho Mtakatifu achilie nguvu ya maombi ndani yako. Furika sasa mama yangu, furika sasa baba yangu. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, maisha yako hawezi kuwa the same. Maisha yako ya maombi hawezi kuwa the same. Maisha yako ya wokovu hawezi kuwa the same. Ni maisha ambayo yatakwenda viwango vingine. Maisha ya maombi yatakwenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Kuomba saa moja hautakuwa una struggle tena. Hautakuwa unahangaika kuomba saa moja tena. Hautakuwa unahangaika kuomba masaa mawili tena. Hautakuwa unahangaika kuomba masaa matatu tena. Hautakuwa unahangaika kuomba masaa manne tena. Hautakuwa unahangaika kuomba masaa matano tena. Hautakuwa unahangaika, hautakuwa unahangaika. Wakina Petro walipojazwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, maisha yao ya maombi yalibadilika. Hawakuhangaika tena kuomba, hawakuhangaika tena kuomba, bali maombi yalikuwa ni sehemu ya maisha yao, bali kusoma neno la Mungu ilikuwa ni sehemu ya maisha yao. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, ukipokea nguvu ya kuomba, na huyo Roho Mtakatifu akafurika kwa wingi ndani yako, huyo Roho Mtakatifu akifurika kwa wingi ndani yako, maisha yako ya maombi yatakwenda level nyingine. Hauta struggle tena, hauta struggle tena, hauta struggle tena, hauta struggle tena. Ukifunguliwa kwenye eneo hili, ukifunguliwa kwenye eneo hili la kuomba, hayo maeneo mengine yatafunguka, kwa sababu maeneo mengine yanafunga, kwa sababu eneo hili la kuomba limefungwa, kwa sababu eneo hili la kuomba limefungwa. Maeneo mengine hayo yamefungwa kwa sababu hili eneo la maombi limefungwa. Bali eneo la maombi likifunguliwa, maisha yako ya maombi yakifunguliwa, hayo maeneo mengine yote yanafunguka. Iwe ni maeneo ya uchumi yanafunguka, iwe ni maeneo ya mahusiano yanafunguka, iwe ni maeneo ya afya yanafunguka. Kila eneo ambalo ibilisi amelifunga, kila eneo ambalo ibilisi amelifunga, wewe anza tu na kushughulika na eneo la maombi kwanza. Eneo la maombi likifunguka, hayo maeneo mengine yanafunguka, hayo maeneo mengine yanafunguka, kwa sababu hayo maeneo mengine yanafunguka kupitia maombi. Hayo maeneo mengine ambayo una struggle nayo yanafunguka kupitia maombi. Ndio maana shetani anafahamu kabisa sehemu ya kwenda kukuzuia, sehemu ya kwenda kukuzuia, sehemu ya kuweka nguvu zake zote ni sehemu ya kwenda kuweka nguvu zake zote kwenye maombi. Ndio maana ameweka nguvu ya hapo ili kukuzuia usiombe. Ameweka nguvu zake zote hapo kukuzuia usisome neno, kwa sababu anajua breakthrough yako, anajua upenyo wako. Mpenyo wako unapatikana wapi? Unapatikana magotini. Anajua ushindi wako unapatikana wapi? Anajua ushindi wako unapatikana magotini. Ndio maana nguvu zake nyingi amewekeza kwenye kuzuia maombi yako. Ndio maana nguvu zake nyingi ibilisi adui yako amewekeza kwenye kudhoofisha maisha yako ya rohoni, kudhoofisha maisha yako ya maombi. Ameweka nguvu nyingi sana hapo. Sasa nawe shughulika na hapo, ufunguliwe hilo eneo, ufunguliwe hilo eneo. Uwe ni mtu wa maombi, uwe ni mtu wa kusoma neno, uwe ni mtu wa kufunga. Maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike. Amewekeza nguvu nyingi mno, amewekeza nguvu nyingi mno kuzuia usiombe. Amewekeza nguvu nyingi mno kukuzuia usiombe. Amewekeza nguvu nyingi na strategy nyingi na mipango mingi kuzuia usiombe. Amewekeza nguvu nyingi mno kuzuia usisome neno. Na wewe pambana hapo hapo leo uwe huru, pambana hapo hapo leo uwe huru. Ukiwa huru kwenye eneo hilo, maeneo mengine, sijui kazi, mume, mke, watoto, chochote kile unachohitaji kitafunguliwa kupitia maombi, kinafunguliwa kupitia maombi. Kwa amejua sehemu kukutime. Omba, omba sasa, mwambie Bwana Yesu unijaze na Roho wako. Bwana Yesu unijaze na Roho wako. Bwana Yesu unijaze na Roho wako. Bwana Yesu unijaze na Roho wako, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Oh, haleluya, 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 haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, oh, haleluya, oh, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Oh, ni wewe tu Bwana Yesu. Yesu unijaze na nguvu zako, unijaze Bwana Yesu, unijaze na Roho wako Mtakatifu, unijaze na roho ya maombi, unijaze na roho ya kusoma neno, unijaze na roho ya kufunga, nijaze na Roho wako, unijaze na Roho wako, unijaze na Roho wako. Endelea kuomba, mwambie Yesu, unijaze na Roho wako, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unapokea na unasema kwa lugha mpya. Ukianza kunena kwa lugha mpya, endelea tu kunena kwa lugha mpya, endelea tu kunena.
Kwa lugha mpya. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ya maombi ndani yako. Uendelea kunena kwa lugha mpya. Kama umeshajazwa na unanena kwa lugha mpya sasa, uendelea kunena kwa lugha mpya. Endelea kunena kwa lugha mpya. Endelea kunena kwa lugha mpya. Endelea kunena kwa lugha mpya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama umeshajazwa na unanena kwa lugha mpya, endelea tu kunena, endelea tu kunena kwa lugha mpya, endelea kunena kwa lugha mpya, usiache, endelea kunena kwa lugha mpya katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani yako. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anakutengeneza. Mwambie Roho Mtakatifu nitengeneze sasa. Roho Mtakatifu nitengeneze sasa. Roho Mtakatifu nitengeneze sasa. Roho Mtakatifu nitengeneze sasa. Unitengeneze, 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 nitengeneze Roho Mtakatifu, nifanane na wewe Bwana Yesu. Nitengeneze Roho Mtakatifu, nifanane na wewe Bwana Yesu. Nitengeneze sasa. Mwambie akutengeneze, mwambie akutengeneze, mwambie akutengeneze, mwambie Roho Mtakatifu nitengeneze, Roho Mtakatifu nitengeneze. Niko hapa Roho Mtakatifu, niko hapa Bwana Yesu, unitengeneze, unitengeneze, unitengeneze. Niwe mtu wa maombi, niwe mtu wa utakatifu, niwe mtu wa utakatifu, niwe mtu wa kusoma neno, niwe mtu wa kufunga, niwe mtu wa kukusikiliza wewe. Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze. Mwambie akutengeneze sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu nitengeneze, Bwana Yesu nitengeneze katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu nitengeneze, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa, mwambie sasa. Bwana Yesu nitengeneze, Bwana Yesu nitengeneze, nifanye upya, unitengeneze, unifinyange, unitengeneze, unitengeneze, unifinyange Bwana Yesu. Mtoto wako niko hapa, mtoto wako niko hapa, nitengeneze Bwana Yesu. Sitaki kuwa kama nilivyokuwa, sitaki kuwa kama nilivyokuwa. Nilikuwa mvivu wa kuomba, nilikuwa mvivu wa kusoma neno. Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, niwe mpya Bwana Yesu, niwe mpya Bwana Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa maombi, mwaka huu ni mwaka wa kusoma neno. Bwana Yesu nitengeneze, Bwana Yesu nitengeneze, niko mbele zako Bwana Yesu, niko mbele zako, nitengeneze, unitengeneze, unitengeneze, unitengeneze. Mwambie Bwana Yesu akutengeneze sasa. Mwambie Bwana Yesu atengeneze sasa. Mwambie Bwana Yesu akutengeneze sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu nitengeneze, Bwana Yesu nitengeneze katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu nitengeneze, Bwana Yesu nitengeneze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu nitengeneze, Bwana Yesu nitengeneze, niwe mpya sasa, unifanye upya sasa Bwana Yesu, unifanye upya sasa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie kutengeneze, mwambie kutengeneze, ukapate kufanana na yeye, ukapate kufanana na yeye, ukapate kufanana na yeye. Mwambie Yesu, ninataka kufanana na wewe, ninataka kufanana na wewe, ninataka kufanana na wewe. Unitengeneze Bwana Yesu, unitengeneze Bwana Yesu. Kuomba kwangu Yesu kufanane na wewe, kufanane na wewe. Kukesha kwangu Bwana Yesu kufanane na wewe. Kufunga kwangu Bwana Yesu kufanane na wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu nitengeneze, nitengeneze Bwana Yesu, nisiwe vile vile nilivyokuwa hapo awali, nisiwe vile vile nilivyokuwa hapo awali, niwe mpya Bwana Yesu, niwe mpya Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, unitengeneze Bwana Yesu, unitengeneze Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nitengeneze Jehova, unitengeneze Jehova, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, nitengeneze Bwana Yesu, unitengeneze Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya, unitengeneze na unifanye upya Jehova, unitengeneze na unifanye upya Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nitengeneze Bwana Yesu, unifanye upya Jehova, unifanye upya Jehova, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh haleluya.
Unitengeneze Bwana Yesu, unitengeneze Bwana Yesu, unitengeneze Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, katika jina la Yesu Kristo. Unijaze na Roho wako, unijaze na Roho wako. Furika sasa Roho Mtakatifu kwa watoto wako, ufurike. Endelea kuomba, mwambie Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, niwe mpya, niwe mpya, nisiwe mtu wa malalamiko, nisiwe mtu wa manunguniko. Nitengeneze Bwana Yesu, nitengeneze Bwana Yesu, nisiwe mtu wa kiburi. Nitengeneze Bwana Yesu, nisiwe mtu wa dharau. Nitengeneze Bwana Yesu, nitengeneze Bwana Yesu, nisiwe mtu wa malalamiko, nisiwe mtu wa manunguniko. Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, nisiwe mtu mvivu kuomba, nisiwe mtu mvivu kuutafuta uso wako, nisiwe mvivu kusoma neno lako. Unitengeneze, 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 nisiwe mtu wa dhambi, bali niwe mtu mtakatifu ninaotembea katika mapenzi yako. Unitengeneze, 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 unitengeneze. Niko hapa, mwambie Bwana Yesu, niko hapa. Bwana Yesu, niko mbele zako, niko hapa, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu. Unitengeneze Bwana Yesu, unitengeneze Bwana Yesu, mtengeneze Bwana Yesu mama huyu, mtengeneze Bwana Yesu mama huyu, mtengeneze binti huyu, mtengeneze kijana huyu. Atazama ana kiu na wewe, ana kiu na wewe, ana kiu ya kukaa kwenye uwepo wako. Umtengeneze, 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 umfanye upya, umfanye upya Bwana Yesu, umfanye upya Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, umtengeneze awe ni mtu wa maombi, awe ni mtu wa kufunga, awe ni mtu wa kusoma neno lako Bwana Yesu, awe ni mtu wa kutembea kwenye maisha matakatifu. Mtengeneze, mtengeneze, mtengeneze Yesu, mtengeneze. Mwambie Yesu, nitengeneze sasa, katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele zako Bwana Yesu, niko mbele zako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Unitengeneze nifanane na wewe, unitengeneze nifanane na wewe, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote Bwana Yesu, unitengeneze Jehova, unitengeneze Jehova, katika jina lipitalo majina yote. Yesu nitengeneze, Yesu nitengeneze, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu nitengeneze, unifanye upya Jehova, unifanye upya Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nitengeneze Jehova, unitengeneze Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu sasa, kila vizuizi vya kila aina vilivyoshika maisha yako, vinavyokuzuia siku zote usiombe, vizuizi hivyo vivunjike sasa. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anafurika ndani yako, na vizuizi hivyo ambavyo huwa vinakuzuia kuomba, ambavyo huwa vinakuzuia kusoma neno, vinavunjika sasa, vinavunjika sasa, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, Roho Mtakatifu anajaa ndani yako. Uendelea kuita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inavunja vizuizi hivyo vilivyokuwa vinakuzuia usiombe, vilivyokuwa vinakuzuia usisome neno. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sasa damu ya Yesu Kristo. Pokea sasa, pokea sasa, pokea ujae maradufu, ujae maradufu, ujae maradufu. Roho Mtakatifu anapokuwa anajaa ndani yako, vifungo hivyo vinavunjika, vifungo hivyo vinavunjika, vifungo hivyo vinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vinavunjika sasa, hivyo vifungo vyote vinavunjika, hivyo vifungo vyote vinavunjika, hivyo vizuizi vyote vilivyokuwa vinakuzuia usiombe, unavijua. Waita tu damu ya Yesu, vinavunjika vyenyewe. Waita tu damu ya Yesu, vinavunjika vyenyewe. Waita tu damu ya Yesu, vinavunjika vyenyewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vizuizi vinavunjika sasa, hivyo vizuizi vinavunjika sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rato sakata papa roko sata basoto leketeke shekete bakontro legedoshaka rozedika sata ronto zakata basoto likasata bakontro zakata loko sakata baba baba basaka robo sata basonto rabasokoto robokosita leketebe kosoto rikasantenea robokosata basoto leketebe kosoto robokosata, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Uende kuita tu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Vifungo hivyo vinavunjika, vifungo hivyo vinavunjika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo vinavunjika sasa, hivyo vifungo vinavunjika sasa, hivyo vifungo vinavunjika sasa. Uendelea kuita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Vifungo hivyo vinavunjika katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Vifungo vya kila aina, vifungo vya kila aina, vifungo vya kila aina vinavunjika kwa damu ya Yesu, vinavunjika kwa damu ya Yesu, vinavunjika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vifungo hivyo vinakatika, vifungo hivyo vinavunjika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vinavunjika sasa, vifungo vinavunjika sasa, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Vifungo hivyo vinavunjika sasa, vifungo hivyo vinavunjika sasa. Vivunjike kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, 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 katika jina lipitalo majina yote. Oh, ratosata baba baba rikatabasokoto leketebeko sokoto robokosata rakasakata baba baba rokosata baba baba santa rikatabasokoto robokosata robosante ne robokosata baba baba yukosata baba baba, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita sasa, nguvu ya Roho Mtakatifu inapita, vifungo hivyo vinavunjika, vinavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyote vinavunjika, hivyo vifungo vyote vinavunjika, hivyo vifungo vyote vinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Vinavunjika sasa, vinavunjika sasa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Waita tu damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Oh, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tunaita hiyo damu ya Yesu, ita tu hiyo damu ya Yesu, ita hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu, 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 katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita inatakasa, damu ya Yesu inapita inatakasa, inasafisha sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kila vizuizi vya kila aina vinavunjika kwa damu ya Yesu. Vizuizi hivyo vinavunjika kwa damu ya Yesu. Vizuizi hivyo vinavunjika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani. Uendelea kuita tu damu ya Yesu. Vizuizi hivyo vinavunjika sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika sasa, vizuizi hivyo vinavunjika sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, vizuizi hivyo vinavunjika sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika kwa hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika. Kila vizuizi ambavyo vinakuzuia kuomba vivunje sasa, vivunjike kwa damu ya Yesu. Waita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, na Roho Mtakatifu anashuka kwako, anashuka kwako, na unanena kwa lugha mpya sasa, unanena kwa lugha mpya sasa. Uendelea kuita tu damu ya Yesu. Unapoita tu hiyo damu ya Yesu, hivyo vizuizi vyote vinavunjika, hivyo vifungo vyote vinavunjika, vinavyokuzuia usiombe vinavunjika katika jina la Yesu, vinavunjika katika jina la Yesu. Unapoita hiyo damu ya Yesu, unapoita hiyo damu ya Yesu, hivyo vizuizi vyote vinavyokuzuia usiombe, vinavyokuzuia usisome neno, vinavyokuzuia usikue rohoni, usikue katika maisha yako ya rohoni, usikue katika maisha yako ya maombi, hivyo vizuizi vyote vinavunjika katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Vizuizi hivyo vinavunjika, vizuizi hivyo vinavunjika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika sasa, vizuizi hivyo vinavunjika sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Vizuizi hivyo vinavunjika sasa kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, kwa hiyo damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Na unapokea nguvu mpya sasa, unapokea nguvu mpya sasa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafurika ndani yako, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Unapoendelea kuita hiyo damu ya Yesu, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Unapoita hiyo damu ya Yesu, unapoita hiyo damu ya Yesu, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Unapoita damu ya Yesu, unapoita damu ya Yesu, vifungo vinavunjika, vifungo vinavunjika, vizuizi hivyo vinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi ambacho kilikuwa kikurudisha nyuma siku zote, kizuizi cha aina yoyote, kifungo cha aina yoyote ambacho kimekuwa kikikurudisha nyuma siku zote, ambacho kimekuwa kikikurudisha nyuma siku zote, kikikurudisha maisha yako ya maombi nyuma, ambacho kimekuwa kikirudisha maisha yako ya maombi nyuma, ambacho kimekuwa kikurudisha siku zote usisome neno, chochote kile ambacho kimekuwa kikikuzuia, ambacho kimekuwa kikiweka ukuta usisome neno, ambacho kimekuwa kikiweka ukuta usiombe, kivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Vifungo hivyo vyote vinavunjika, vinavunjika sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu, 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 katika jina lipitalo majina yote. Vunjika, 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 vunjika sasa. Vinavunjika vyote, vinavunjika vyote, vinavunjika vyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Vinavunjika kwa damu ya Yesu, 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 vinavunjika sasa kwa hiyo damu iliyomwagika pale msalabani, vinavunjika sasa kwa hiyo damu iliyomwagika pale Kalvari, vinavunjika hivyo vizuizi viondoke, vinavunjika sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Vinavunjika, vinavunjika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vizuizi hivyo vinavunjika, hivyo vifungo vinavunjika, vinavyokuzuia usiombe siku zote vinavunjika katika jina la Yesu Kristo, vinavunjika katika jina la Yesu Kristo, vinavunjika katika jina la Yesu Kristo. Kama shetani amekuwa akitumia addiction kukuzuia usiombe, kama amekuwa akitumia addiction, iwe ni internet addiction, addiction yoyote ile, anakuzuia kupitia hiyo usiombe, ivunjike katika jina la Yesu Kristo, ivunjike katika jina la Yesu. Chochote ambacho ibilisi amekuwa akikitumia kikikuweka busy usiombe, iwe ni simu yako, chochote chochote, chain yoyote ambayo amekuwa amekuunganisha nayo ya kufanya usiombe, ya kufanya usisome neno, ya kufanya usisonge mbele katika maisha yako rohoni, ya kinachokufanya usiprosper, usifanikiwe kwenye eneo lolote rohoni, kivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Vunja sasa, vivunjike katika jina la Yesu, vivunjike katika jina la Yesu Kristo, vivunjike katika jina la Yesu, vivunjike katika jina la Yesu Kristo, vivunjike katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vivunjike, vivunjike. Uita tu damu ya Yesu inavunja hivyo vitu, damu ya Yesu inavunja hivyo vitu. Uendelea kuita damu ya Yesu. Kama unajua kuna kitu ambacho kimekushikilia, ambacho kinasababisha urudi nyuma kila siku, unafahamu, unakijua kwa jina, kitaje sasa, kivunjike sasa katika jina la Yesu, kivunjike. Iwe ni hasira, iwe ni chochote chochote kile ambacho kimekuwa kikurudisha nyuma, kimekufanya usiombe, kinachokufanya usiombe, kivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vunjika, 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 vunjika. Ninavunja hivyo roho, hizo roho, navunja hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kila aina ambayo imekaa kwenye maisha yako, ambayo imekuwa ikizuia maisha yako ya maombi yasisonge mbele, ambayo imekuwa ikizuia maisha yako ya maombi yasisonge mbele, ambayo imekuwa ikizuia maisha yako ya rohoni yasisonge mbele, ambayo imekuwa ikizuia maisha yako ya kusoma neno isisonge mbele, katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho ziondoke katika jina la Yesu. Iwe ni roho za usingizi ziondoke, roho za kila aina ziondoke, roho za uchovu, roho za uvivu ziondoke katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, vivunjike katika jina la Yesu, vivunjike katika jina la Yesu, vivunjike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 vivunjike kwa damu ya Yesu, vivunjike kwa damu ya Yesu, vivunjike kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, vivunjike katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vunjika sasa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina lipitalo majina yote. Vunjika sasa kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vunjika kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo vizuizi vya aina yoyote ambavyo vilikuwa vikikurudisha nyuma kiroho katika maisha yako ya maombi vivunjike sasa, vivunje sasa, vunja na haribu, vivunjike katika jina la Yesu Kristo. Vivunjike, vikuachie uwe huru, vikuachie uwe huru, vikuachie uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Vivunjike ukawe huru, vivunjike ukawe huru katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Vivunjike katika jina la Yesu, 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 vivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vivunjike kwa damu ya Yesu, vivunjike kwa damu ya Yesu, vivunjike kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Vivunjike katika jina lipitalo majina yote. Vunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Vivunjike katika jina lipitalo majina yote.
Vivunjike katika jina la Yesu Kristo. Vivunjike katika jina la Yesu Kristo. Vivunjike sasa. Vivunjike, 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 vivunjike. Hizo roho za kila aina ambazo zimekuwa zikikuzuia usiombe, zivunjike zote, ziondoke, ondoka, ondoka, ondoka hizo takataka zote, hizo pepo zote ambazo zinakuzuia usiombe. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zote ambazo zimekuwa zikikuzuia usiombe, kwa majina yao ninazikomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazikomandi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninazikomandi hizo roho. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu katika jina la Yesu Kristo. Kila pepo, kila majini ya kila aina ninayakomandi kwa damu ya Yesu. Toka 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hizo roho zote zinatoka. Hizo roho zote zinatoka. Hizo roho zote zinatoka ambazo zimekuwa zikikuzuia kuomba, ambazo zilikuwa zikikuzuia wewe usiombe, zichomoke ziondoke, zichomoke ziondoke. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Roho za kila aina ambazo zimekuwa zikimzuia mama huyu asiombe, ambazo zimekuwa zikimzuia mama huyu asisome neno la Mungu, ambazo zimekuwa zikimzuia mama huyu asisonge mbele katika maisha yake ya rohoni, ninazikomandi kwa damu ya Yesu. Ninazikomandi kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Mwachie mama huyu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wa kila aina, majini ya kila aina, kwa jina la Yesu Kristo, kwa majina yenu, muondoke, mwachie mama huyu, muondoke, mwachie baba huyu, muondoke, mwachie binti huyu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, achia. Come out in the mighty name of Jesus. Nina command hizo roho zote, nina command hizo roho zote, roho za kila aina ambazo zinawazuia watoto wa Mungu wasiombe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia maisha yao, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo roho zote za kila aina zikamate moto, ziteketee katika jina la Yesu Kristo. Zikamate moto, zikamate moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, moto, moto, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, zinateketea katika jina la Yesu, zinakamata moto, zinateketea in the name of Jesus, zinateketea katika jina la Yesu, zinateketea katika jina la Yesu Kristo, zinateketea kwa moto Roho Mtakatifu, zinateketea hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo. Moto Roho Mtakatifu unapita, zinateketea katika jina la Yesu, zinateketea katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho zote zinateketea, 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 zinateketea katika jina la Yesu Kristo, zinateketea, zinateketea, hizo roho zote zinateketea in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Hizo roho za kila aina zinateketea katika jina la Yesu, zinateketea katika jina la Yesu, zikamate moto, ziteketee. Chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, uliyekaa kwenye ufahamu wa mama huyu, uliyekaa kwenye ufahamu wa mama huyu, uliyekaa kwenye ufahamu wa baba huyu, uliyekaa kwenye ufahamu wa binti huyu, kijana huyu, moto, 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 moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, zichomoke, ziondoke, chomoka, ondoka, chomoka, ondoka, uliyekaa kwenye ufahamu wa binti huyu, chomoka, ondoka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Roho za kila aina zote ziteketee kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Roho zote ziteketee, teketea katika jina la Yesu, teketea katika jina la Yesu Kristo. Zikamate moto ziteketee, zikamate moto ziteketee, zikamate moto ziteketee, zikamate moto ziteketee katika jina la Yesu Kristo. Roho zote zilizokukamata usiombe, zilizokukamata usiombe, ziteketee kwa moto, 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 ziteketee zote, ziteketee kwa moto, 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 Roho Mtakatifu kila mahali, moto kila mahali, moto, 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 Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu. Roho za kila aina ambazo zimekuwa zikikuzuia usisonge mbele kwenye maisha yako ya rohoni, roho za kila aina ambazo zimekuwa zikikuzuia usisonge mbele kwenye maisha yako ya maombi, kwenye maisha yako ya rohoni, ziteketee kwa moto sasa, zikamate moto, kamata moto, kamata moto, ziondoke. Chomoka kwa moto, Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu, moto, Roho Mtakatifu. Toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie baba huyo, toka pepo, huwezi ukakaa ndani yake, huwezi ukakaa ndani yake, katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, Toka kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Hauwezi ukakaa ndani yake. Ninakukomandi kwa jina la Yesu. Ninakukomandi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukomandi kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie binti huyu, mwachie kijana huyu. Ondoka, mwachie awe huru. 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 Kila kamba zilizomkamata mama huyu, zilizomkamata baba huyu, zilizomfunga mama huyu, kila chaini iliyomfunga baba huyu, iliyomfunga mama huyu, ambayo inamzuia, inakuwa ikimvuta asiombe, imekuwa ikimvuta asisome neno, hiyo chaini ikatike sasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo chaini ikatike, hizo chaini zikatike, hizo kamba zikatike katika jina la Yesu Kristo. Hizo kamba zikatike, zinakatika katika jina la Yesu, zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Hizo kamba zinakatika, hizo kamba za kuzimu zilizomfunga mama huyu, zilizomfunga baba huyu, zilizomfunga binti huyu, zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Zilizomfunga kijana huyu, zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Zinakatika katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, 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 katika jina la Yesu Kristo. Hizo kamba zinakatika, hizo kamba zinakatika katika jina la Yesu Kristo. Anawekwa huru, anawekwa huru. Kila magereza aliyowekwa ndani yake, hayo magereza yanapasuka, anawekwa huru, yanavunjika, anawekwa huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anawekwa huru sasa katika jina la Yesu, kutoka kwenye vifungo vya kila aina. Yesu anamweka huru sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo anawekwa huru baba, unawekwa huru baba, unawekwa huru mama. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo unawekwa huru. Unawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo unawekwa huru. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu inapita ndani yako inakuweka huru katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo unawekwa huru sasa. Funguka, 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 uwe huru, funguka, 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 funguka sasa katika jina la Yesu Kristo. Funguka katika jina la Yesu, funguka uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Vilivyokaa kwenye mikono, vilivyokaa kwenye miguu, vilivyokaa kwenye mgongo, vilivyokaa kwenye mabega, vilivyokaa kwenye uso, vilivyokaa kwenye ufahamu, vilivyokaa kwenye miguu, sehemu yoyote vilivyokaa, vichomoke vyote, viondoke, vichomoke uwe huru, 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 vichomoke uwe huru katika jina la Yesu Kristo, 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 uwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu. Mshukuru Mungu sasa kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Bwana Yesu, nasema asante, nasema asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo nasema asante Bwana Yesu. Mwambie Yesu nasema asante kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Yesu nasema asante kwa ajili ya maombi haya. Ninasema asante kwa ajili ya maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Ninasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Ninasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo asante. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kujaza nguvu zake. Mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kujaza nguvu zake. Mshukuru Bwana Yesu. Mwambie Yesu nasema asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa nguvu za kuomba, asante kwa nguvu za kusoma neno. Maisha yangu hayatakuwa the same again. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mshukuru sasa, mshukuru sasa. Mwambie Yesu ninasema asante. Ninasema asante kwa ajili ya maombi haya. Nasema asante Bwana Yesu.